Kule au kusema a'udhu birabbin nas malikin nas mpaka mwisho. Al-amru ni neno qul. Mtume angekuwa balagha al-ma'mura, amefikisha kilichoamrishwa kusemwa, lakini ameacha amri ya kusema ambayo inapatikana katika neno qul. Na amri ya kusema ni amri ya kila mmoja ila yaumil qiyama, kwamba aseme. Hii amri angekuwa ameiacha Mtume. Sasa kilichodhamiriwa kwa dhahir ni kusema, si kutenda. Japo tunaamini fika kwamba kusema ni njia inayompelekea mtu kutenda. Kisaikolojia kusema kuna athiri vitendo, ama Kiislamu kusema kunatakiwa kuambatane na vitendo. Hili halina shaka. Masala ya kusema yana athari kisaikolojia, yani yana athari katika nafsi, yana athari katika dimagh, katika ubongo na akili ya mtu, kule kusema tu. Lakini kisharia na kiakhlaqi na kiaqida katika Uislamu, ambao Uislamu ni sharia, aqida na akhlaq, kusema kunatakiwa kuambatane na kutenda. Lakini kwa kuwa dhahiri ya aya ni kusema, na kule kusema tu, mujarrad wa kusema bila kutenda, nako kuna athari, kwa sababu hakuna Muislamu ambaye haamini kwamba kusoma Qur'ani, kule kusoma tu, hata kama hujajua maana yake, kuna thawabu. Kuna Muislamu anaokataa hilo, kwamba ichukue Qur'ani mtu aisome, anasema kwa kusoma nkusema, sio? Lakini maana hajui, anapata thawabu? Hapati thawabu? Anapata. Bali riwaya zinaonesha kwamba na atakayesoma akawa anapata dhiki, yutatiu fi qiraatihi, anapata tabu kubwa katika kusoma. Riwaya za Waislamu wa pande zote zinathibitisha kwamba falahu ajrani, ana ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ni ile tabu anayoipata, na ujira wa pili ni kile kisomo anachokisoma. Maana haijatajwa. Kwa hivyo mujarradi wa kusoma tu kuna thawabu. Unapofungulia Qur'ani nyumbani ikasomwa, hata kama hakuna mtu yoyote ndani ya nyumba, yani hakuna binadamu yoyote ndani ya nyumba, lakini Qur'ani ikawa inasomwa tu, kuna faida. Kama ambavyo ukiweka mziki wenye maneno machafu, asikilize mtu asisikilize, pale panaposomwa au panapoimbwa mziki ule, pana hasara, pana mambo ambayo yana madhara, pana shari, panaondoka baraka. Hii ndio akida ya Waislamu. Lakini ulimwengu unakwenda ukiamini pia hivi. Kwa hili tusome hadithi moja ya iliyopokelewa katika vitabu ya Ahlul Bait alayhimus salam katika masala ya kusoma. Ni muhimu sana tuisome tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, na ikiwa Qur'ani ni muhimu hasa kusoma katika mwezi huu, hata kama ufahamu maana yake, soma, kuna faida. Hadithi hii iliyopokelewa katika Wasailu Shia ya Al-Hurr Al-Amili inasema hivi: man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma yoyote yule herufi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu bihi hasana, kwa kusoma kwake atapata jema, atalipwa jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema litalipwa mfano wake mara 10. Mwenye kusoma herufi tu.
Kisha Mtume akasema la aqulu alif lam mim harf. Riwaya hii imepokelewa katika vitabu vya Ahli Sunna pia kwa lafdhi tofauti, ni riwaya maarufu, alfadhu mukhtalifa, lakini maudhui ni mamoja. Kisha akasema Mtume au imamu akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi, walakin alifu harfun wa lamun harfun wa mimun harf, lakini nasema hivi alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Hadithi hii imo kwenye Sahihi al-Bukhari, na hadithi hii imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud katika Sahihi al-Bukhari. Lakini kwa upande wa Ahlul Bait, Imam Hussein alayhi salam amezungumza kwa lafdhi tofauti, lakini maneno haya haya. Maana ya kusoma hadithi hii ni kutaka kusema kwamba huyu aliyesoma Qur'ani atalipwa kwa kila herufi hasana, bali mara 10, sawa sawa anajua maana ya anachokisoma au hajui, atapata malipo. Katika riwaya ya Ahlul Bait an Ali ibn al-Husayn wakadhalika an Abi Abdullah al-Husayn alayhi salam, anasema qala man istamaa harfan min kitabillah, anasema yoyote atakayesikia, atakayesikiliza herufi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ikisomwa akasikiliza, min ghairi qira'atin, bila yeye kuwa atasoma akasikiliza, anasema kataba Allahu lahu hasanatan wa maha anhu sayyi'atan, Mungu atamwandikia jema na atamfutia ovu. Huyu kasikiliza tu, riwaya haisemi amefahamu maana yake au hajafahamu, kasikiliza tu. Na ndio ujue faida ya kusikiliza Qur'an. Na una simu yako, masha Allah, nenda kafungue, uko kwenye gari, uko ndani, huna kazi, weka. Kuna watu wanaolala na Qur'an, wakisikiliza wakalala, wakiamka wana Qur'an. Ndio tunasema mara nyingi kwamba dunia hii kuchuma thawabu ni rahisi sana. Dunia hii ni soko tumewekewa na Mwenyezi Mungu, kila mtu avune afanye biashara, lakini tunajinyima. Utamwona kijana yuko na maspika huko kwenye masikio yake, akitembea yuko dunia nyingine, utafikiri anarukaruka na anataka kupaa, kumbe kuna vitu anavisikiliza kule. Alikuwa anaweza kuweka Qur'ani, akasikiliza Qur'ani akitembea na anajua maana au hajui maana. Kisha warafaa lahu darajatan, na atanyanyuliwa daraja moja. Waman taallama minhu harfan dhahiran, na yoyote atakayejifunza Qur'ani ile herufi ya dhahira akajifunza maana yake, kataba Allahu lahu 10 darajatin, Mungu atamwandikia daraja 10. Maanake katika akhira peponi kuna darajat, atapanda daraja, atapanda daraja.